Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu Huu Ndio Uislamu. Tunataka tuangalie leo Uislamu watuambia nini kuhusu jambo ambalo limo katika jamii, na jambo hili tumeona hatari yake na wengi wamechanganyikiwa, wanauliza, je, ipi ndiyo sawa? Jambo lenyewe ni vijana wetu baina ya ndoa na masomo. Tukizungumza ndoa ni jambo ambalo limehimizwa na dini, kwani maumbile ya wanadamu hayakubali kila mmoja kukaa bila ya mwenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba wanadamu hivyo, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa aya ya Qur'an Mwenyezi Mungu aliposema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu ama aya zake Mwenyezi Mungu ni kule kuwaumbieni nyinyi wanawake kutokana na nafsi zenu ili mutulie kwao. Aya inaashiria ya kwamba bila ya mume kuwa na mke huwa hana utulivu, na bila ya mke kuwa na mume huwa hana utulivu. Na ndipo Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam. Adam hakupata utulivu ila baada ya Mwenyezi Mungu kumuumbia Hawa alipomtoa kwenye nafsi yake na akawa pamoja na Adam. Ndipo Adam alipopata utulivu. Bila au kabla ya hapo alikuwa hajui Adam yule apumbae na nani, azungumze na nani, acheke na nani, yani yuko peke yake. Haya ni maumbile ya wanadamu. Kila mwanadamu ameumbwa na hisia, hisia tofauti tofauti. Mojawapo katika hisia hizo ni mwanamke kuhisi kuwa ataka mume na mwanamume kuhisi kuwa ataka mke. Kwa hivyo hili ni jambo liko, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufunza, katoa mwelekeo kwa vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, kati yenu kama kuna mtu ana uwezo naoe. Kwa nini akataja na sababu? Kwa sababu fa innahu aghad lilbasar, kwanza itamfanya yule kijana na yule msichana waweze kufunga macho yao kutoangalia viharamu, kwa sababu tayari wako na halal. Vile vile wa ahsan lilfarj, wataweza kuhifadhi tupu zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanapo mahali pa kupeleka zile hisia zao na shahawa zao. Ndipo Mtume kisha akasema, kwa yule ambaye atakuwa hana uwezo, uwezo wa kimwili, uwezo wa kimali, basi nafunge. Maana ili kufunga ipate kukata yale matamanio. Lakini mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kabla sijaendelea, nitakusema kitu ndugu zangu, kwamba maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia vijana waliopitiwa na karni, na maana sasa hivi tuko mwaka 1400, kwa hiyo karni 14, 1400, na Mtume maneno haya awaambia watu wanaoishi katika bia iliyokuwa nzuri, bia ambayo ilikuwa haina machafu, bia ambayo ilikuwa haiko kama ulimwengu wa leo vile ulivyo. Mwasemaje katika ulimwengu huu tunaoishi? Ulimwengu wa shahawat, ulimwengu wa kila chombo leo kinachangia katika kumuita huyu mwanamume aende akafanya dhambi. Sisemi vijana, hata watu wenye wake zao wanaishi baina ya fitna za usiku na mchana, wanaishi baina ya fitna, hata hawawezi kumiliki nafsi zao. Ni huo uwezo tu hakuna, lakini atamani mtu kwa siku awe wanawake wanne kwa mara moja amalize hamu. Mwanaambiaje kuhusu kijana? Kijana ambaye ni kama mwenye njaa, kisha anakwenda kuchukua vidonge vya kulisha ale, yeye ana njaa na chakula hana, kisha achukua vidonge. Ndio ulimwengu wanaoishi vijana wetu wa leo. Wayaona machafu kupitia simu zao, kupitia matelevisheni, kupitia internet, wanaangalia saa zote na hawana wanawake. Wafanye nini hawa mwisho? Ndugu zangu, Kama tutataka kuambiana ukweli, ndipo pale utasikia katika jamii kumelipuka mambo tofauti tofauti ya kiunyama, mambo ambayo hayakuwekwa katika ummatu Muhammad, mambo yaliyoanzishwa na umma uliotangulia. Mtume akalaani matendo kama hayo. Leo kumekithiri ushoga katika jamii zetu. Leo kumekithiri sijui nisemeje, hata naona haya kusema, usago katika jamii zetu. Haya mambo yote ukiwa utatafuta chanzo chake kwa nini, utapata tumerithi kutoka katika vyombo vya leo na media na machafu kutoka wasiokuwa sisi. Na sababu nyingine ni kwa sababu hayasahilishwi haya mambo ya vijana wetu ili wapate kuoa. Kwa hiyo ndoa yana kinga yote haya. Kama tutafuta suluhisho ya haya yote, ni watu waoane, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj. Lakini sasa tukija upande mwingine, ndugu zangu, tutaona kwamba la taalim, la mafunzo, hatukatai kwamba lina umuhimu, lakini leo limekuwa ni pingamizi kubwa kwa vijana wetu wa kiume na wa kike. Ni vijana kadhaa ambao wamenijia, Sheikh, nataka kuoa lakini mimi nasoma. Ni wasichana kadhaa ambao wameyazungumza haya, aidha kwa kuandika barua zao au meseji zao, kuuliza maswali kama haya. Wengine wazazi wao wanawatakia kheri wastirike, wao wanasema la, sisi hatuwezi kuolewa wakati sisi twasoma. Je, mtazamo kwamba kusoma inagongana na kuoa ni mtazamo wa sawa? Ni kweli sisi tuwaunge mkono watoto wetu wa kiume na wa kike wasome mwanzo, hata ikiwa limetokea la ndoa wasioe. Maana kuna mtu yeye mwenyewe hana hamu ya kuoa, yuajisomea, huyu tumnasihi aendelee na masomo yake, lakini iwapo yameshajitokeza sababu, zimeshajitokeza sababu za ndoa, kwa mfano tayari msichana kashaposwa, ndoa imekuja, kwa mfano kijana kashaposa tayari, basi isiwe tena taalimu itakuwa ni pingamizi. Huu ndio msimamo wa sawa hakika, hususan katika ulimwengu huu tulionayo ambao hautawasalimisha watoto hawa wawili kule kusoma kwao wasiyafanye yasiyotaka kufanywa. Sijui kama mmenielewa nikisema hivi. Namaanisha ya kwamba vijana hawa wawili lau kama wataacha kuoa na kuolewa, wabaki na masomo yao, je, kusoma kwao shule itawahifadhi wao na kuwasalimisha wao wasiyafanye mengine yasiyofaa? Ndio hapa nasema sababu wanazozitoa si sababu. Maana kusoma si sababu ya kwa mtu asiolewe. Ni wangapi ambao wameoana na wamesoma, twawajua, na bal lile wanalolifikiria kwamba litagongana, maanake tutakuwa akili zetu haziwezi kukaa kwenye hapo. Unaona, hamujafikiria sawa sawa na hamujasema ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba je, msipooa msipoolewa mkiwa katika masomo, mwaepukana na janga la boyfriend na girlfriend? Twaona uhakika wa mambo ni kwamba la kuoa hili ambalo ni la halali analolipenda Mungu litakalo wahifadhi nyinyi, shetani huwakanyagia akaweka mguu wake msione kuwa hii ni kheri, kwa vipengele vya kuwa maisha ni magumu, kwa vipengele vya kuwa sasa twasoma itatuchanganya. Lakini tazama kwenye uboyfriend na girlfriend, shetani hapa huwafungulia pazia na akawapambia. Utamuona msichana yule yule anayekataa kuwa yule kijana awe mume wake, lakini hajakataa awe boyfriend wake. Kwa hivyo yale yote yalikuwa yafanyike kwa halali yanafanyika kwa haramu. Watu wanakutana, watu wanakisiana, watu wanabusiana, mapenzi yanawamaliza, lakini zote hizo haziwi sababu ya kuvuruga ile elimu yao. Lakini ikija ndoa tayari tunaanza hamuoni kwamba hii ni mbinu ya sheitani? Na kuuliza wewe kijana ambaye sababu yako kubwa unasema nataka nisome kwanza nipate pesa, mbona pesa hizo zisimfae huyo huyo msichana lakini awe mke? Mbona zamfaa akiwa ni girlfriend? Wapata wapi pesa za kumnunulia ice cream? Wapata wapi pesa za kumnunulia maua? Wapata wapi pesa za kwenda kumpa chipsi na kuku? Mbona pesa hizo wazipata? Kwa nini pesa hizo zisigeuke zikawa wampa yule yule, lakini wampa ni mke, humpi ni girlfriend? Mpaka sasa hujatambua kuwa shetani ya kuchezea. Watazamaji wapendwa, ni kadhia nyeti, ni kadhia hasas ambayo iko katika mujtamaa wetu. Vijana wetu na wasichana wetu waishi pamoja, wafanya yote pamoja, Wafanya yote ambao sisi tumeweka katika laini nyekundu kuwa ni haramu. Kisingizio ni kwamba wapendana, shetani amewachezea, amewadanganya. Yale yote pengine wangeyafanya wao wangeoana, lakini wanayafanya kwa njia ya haramu. Tukisema washikanishwe hawa waozeshwe, kila mmoja anaruka anasema sasa twasoma. Tufungueni macho. Elimu ni jambo la kheri, katu haiwezi kuwa ni sababu ya kuwapa watu maisha ya dhiki. Mapenzi ni jambo zuri ikiwa penzi lile litakuwa kwenye njia ya halali. Katu halitoweza penzi la halali la wawili waliopendana wakaoana, kisha penzi lile, elimu ile ikawapa watu maisha ya dhiki. Hizo ni fikra za kishaitani na mawazo ya kishaitani ili mubaki katika haram kila siku. Kwa hivyo dada yangu unayesoma, iwapo imetokea njia au imekuja posa ya kuwa wewe uwe ni mke wa mtu, kubali kuwa mke, usisikie mwito wa sheitani. Bora tu eka sharti yako kwamba sharti yangu mimi nataka niolewe na huku nasoma. Ataweza sharti hiyo, almuslimuna ala shurutihim, ataweza sawa, hawezi huna lawama, kwa sababu wewe umetaka kuolewa lakini unataka kuendelea na masomo yako. Vile vile kijana, nakuambia na wewe, iwapo una uwezo huo huo wa kumlisha msichana ice cream na kumwekea date ukaenda kumpa chips na kuku na kumnunulia maua, nafasi hiyo hiyo muoe ili kuepuka haramu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema oweni wale wasichana, na ikiwa ni mafukara Mwenyezi Mungu atawatajirisha kwa fadhila zake. Mpaka baadhi ya ulama wakasema kule kuoa ni sababu moja ya mtu kukundukiwa katika maisha yake. Kwa hiyo msiogope, ogopeni kufanya madhambi, lakini msiogope kwamba itakuwaje, nitamlisha nini. Wewe ni wa Mungu na mke ni wa Mungu. Wewe una riziki yako na yeye ana riziki yake. Ulimwengu tunaoishi ndugu zangu ni ulimwengu sote nataka tusaidiane katika kuyafanya ya kheri na tusaidiane kuepukana na shari. Kwa hivyo hili tunalolizungumza leo twalizungumza kwa sababu limo katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, na wengi wameyafanya kuwa ndio sababu, lakini maal asafi shadid shetani kisha anakuja kuwadanganya, munayafanya yasiyofaa kufanywa. Ya late mngekubali mkoana mkayafanya yote, lakini ni mke na mume, wala sio boyfriend na girlfriend. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, elimu twaitaka na watoto wetu pia twawataka. Hatutaki elimu iwe sababu ya watoto wetu kutohifadhika, na hatutaki ndoa pia iwe sababu ya kuwakatisha watoto wetu na taalimu, iwapo wenyewe wana hamu ya kuendelea na masomo. Na mpaka sasa mimi sija kinai wala sijaona ni sababu kwamba elimu inachangia au elimu inakuwa ni sababu ya watu wasioana. Tunatamani kuona ma university leo tuone wawili wawili tu, lakini si boyfriend na girlfriend, ni mtu na mke wake. Raha iliyoje! Waingia university wamekaa wawili, kumbe ni mtu na mkewe, na wawili ni mtu na mkewe. Kwa sababu ikiwa hatuyataki hao, watakaa hivyo hivyo wawili wawili, lakini kumbe ni girlfriend na boyfriend. Lini itakuja rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu atupe iman ya kuweza kuyafanya yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na sio tusiogope kuyafanya yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwani Mungu yuko pamoja na yale anayoyataka na yale ya kheri. Wala tusighurike na mwito wa sheitani tukaghurika tukaenda tukayafanya mambo ya kumfurahisha sheitani. Hapo ndipo tutakapofeli. Huu ndio Uislamu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.